Nimewaona mashehe wa mikoa, wale mashehe wa wilaya na maimamu, mkawahamasishe wazungumze habari hizi, kwa sababu tunawaamini sana viongozi wetu wa dini, kwa sababu nyote mnafahamu zoezi hili alipotuongoza Watanzania siku ya tarehe 8 Aprili 2022 alizindua nembo na tarehe ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu. Sasa watu wengi wanazo zile badge zinazoonyesha sensa. Kwa hiyo ukimuona tu unajua huyu ananikumbusha kwamba anatakiwa kuhesabiwa. Sasa nimuombe, kwa sababu kamisa yuko hapa na humu ndani siwaoni kama wengi wamevaa, ni muhimu sana zile, kwa sababu zipo zigawiwe kwa hawa viongozi, ili basi tukimwona shehe amevaa kanzu yake na koti zuri hivi akiweka ile hapa, basi sisi waumini tunakuwa tunajua anatuongoza sawa sawa na tunaenda wote kuhesabiwa. Na yale yote yaliyosemwa hapa na mistari yote ya Biblia na Qur'an tukufu iliyosomwa hapa, tutakuwa tukitazama tu ile nembo, basi tunakumbushwa yale maneno yote yaliyosemwa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipozindua haya alikuwa anaashiria kwamba Watanzania wote, maana yeye ndio kiongozi wetu namba moja, basi tumfuate katika hilo zoezi la sensa. Lakini mtakumbuka wakati huo akizindua alitoa wito kwa wananchi kushiriki sensa. Sasa sensa ya mwaka huu ni sensa ya tofauti na mengi yamezungumzwa hapa, sitayafafanua sana. Lakini hii ni sensa ya watu, sensa ya makazi, kwa sababu kama mnavyofahamu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, sensa hii ni ya tofauti. Kwa nini? Kwa sababu inaangalia zaidi ya idadi ya watu, inaangalia huduma zinazotolewa kwenye hayo maeneo ambayo watu wamehesabiwa. Kwa hivyo alivyotoa wito kwamba tuhakikishe sote tunashiriki na tushiriki kikamilifu, kwa maana ya sisi kuhesabiwa, lakini kuwashawishi na wengine wahesabiwe, kwa sababu ukihesabiwa wewe peke yako kwenye hilo eneo alafu wengine wakawa hawajahesabiwa, tutakapokuwa tunapanga mipango ya kuleta huko maendeleo tutakujua wewe tu, alafu yule jirani yako vitakapofika huko itabidi mgawane, kwa sababu hutaweza kupewa peke yako. Kwa hiyo ndio maana zoezi hili ni shirikishi, ushiriki wewe pamoja na jirani yako na ndugu yako, ili isije ikatokea yale yanayopangwa kwa ajili yako wewe uliyehesabiwa akapewa na yule ambaye hakuhesabiwa. Kwa hiyo ndio maana zoezi hili lazima sote tulishiriki kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza. Kwa hivyo kazi ya kuelimisha umma, kazi ya kuhamasisha ni yetu sote. Na hapa nimesikia mzungumzaji mmoja ambaye nilikuwepo wakati akizungumza kwamba tumefanya kongamano hili Dar es Salaam na maeneo mengine pia liende. Ni kweli, lakini sisi tuliohudhuria hapa ni kazi yetu sasa kupeleka yale tuliyoyasikia hapa huko, hata kama hatutawasikia viongozi wa dini, lakini hata sisi waumini tuliosikia hapa tupeleke kwa waumini wenzetu kule, ili kila mmoja awe ameshiriki katika wito huu aliyoutoa Mheshimiwa Rais kwamba sote tuhesabiwe na sote tuelimishe wengine kuhesabiwa na sote tuhamasishe jamii kuhesabiwa. Na tukihesabiwa serikali itapata takwimu sahihi. Sasa hapa amesema mzungumzaji mmoja kwamba hata kule bungeni tunazungumzia bajeti. Ni kweli, na tunaamini bajeti ya mwaka ujao wa fedha tofauti na huu, kwa sababu sensa ndio tunaenda na tumeshapitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2022 2023, lakini bajeti ya 2023 2024 itakuwa bajeti ya tofauti, kwa sababu tutakuwa tumefahamu Watanzania tuko wangapi na wale wabunge sasa tunaowawakilisha kutoka kwenye maeneo yetu ya wako wangapi. Tutakapokuwa tunasema tunataka vituo vya afya kwenye kata fulani, tutakuwa tunasema kata hiyo ina watu wengi wako kiasi hiki, kwa hivyo wanahitaji kituo cha afya na sio zahanati. Kwa hiyo itaturahisishia tutakapokuwa tunasema yanahitajika madarasa 100 kwenye shule fulani, tutakuwa tukitaja yanahitajika 100 kwa sababu watoto wanatakiwa darasani idadi hii na wale wanaokaa kule ni wengi zaidi kuliko madarasa yaliyopo. Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, wameweka maswali vizuri kabisa na utaratibu mzuri kabisa, Ili mwenye wake wanne, kiwa nao wale wanne basi kamisa wa sensa mtakavyokuwa mnagawa zile beji za sensa, basi yule mwenye wanne mpeni nne zake, na yeye apate na ya tano, itarahisisha zaidi. Kwa hiyo itarahisisha zaidi sensa yetu. Kama ambavyo wale waliozungumza wamezungumza mengi na nimesema sikusudii kuyarejea. Sensa inafanyika kwa miaka katika mataifa yote. Sensa hutakiwa ifanyike kwa ndani ya miaka 10, tuseme kila baada ya miaka 10. Sasa nimemsikia mmoja hapa amependekeza kwamba pengine tungekuwa tunafanya kila baada ya miaka 2, na kamisa wa sensa yuko hapa, pamoja na kwamba haifanyiki sensa kila mwaka ama kila baada ya miaka 2 au ndani ya muda mfupi, lakini serikali inazo takwimu zile za jumla, kwa sababu watoto wanapozaliwa inajulikana, watu wanapofariki pia inajulikana. Kwa hiyo takwimu zile za kijumla zinaweza kuwepo, lakini ni muhimu bado kuhesabu kwa sababu yako mazingira ambayo serikali inaweza kuwa haijapata taarifa. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi kwamba pengine sensa ikiwa inasubiri miaka 10 basi serikali inakuwa haijui kwa ujumla kwamba kuna watu wangapi. Hapana, wanakuwa wanajulikana, lakini tunataka zile takwimu halisi. Ndio maana inafanyika sensa, na ni kimataifa huwa inatakiwa kufanyika katika miaka hiyo 10. Ndugu zangu, tumeshataarifiwa kwamba maandalizi ya sensa yako vizuri. Kwa hivyo na mimi niungane kuwakumbusha wote kwamba tuendelee kufanya maandalizi ya kuhesabiwa hiyo siku, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa elimu. Sasa hii sensa ya mwaka huu itasaidia sana serikali kupata taarifa mbalimbali kwa maana ya umri wa watu, ili tujue, maana kuna mazingira ambayo vijana wanasema wao wako wengi sana, wako 60% na mambo kama hayo, inawezekana kuna uhalisia, alafu mambo mengi yanaenda kwa vijana, anatusahau sisi ambao umri umesogea kidogo. Kwa hiyo na sisi tunataka ambao umri umesogea kidogo tuko wangapi, ili na sisi tunaposema jamani wazee msitusahau, basi tujue asilimia yetu itakuwa ngapi katika kule kuhudumiwa. Lakini pia hiyo idadi ya watu ambayo tutaipata inatusaidia mamlaka zetu zile za wilaya kutekeleza mipango yake kulingana na idadi ya watu walioko huko, kwa sababu itaakisi pia matakwa yao. Itajulikana shule ngapi zinahitajika wapi, wapi tujenge kituo cha afya, wapi tujenge zahanati. Lakini pia hii itatusaidia kujua pato la mtu mmoja mmoja, kwa sababu wakati mwingine tunapewa takwimu kwamba kwa Tanzania sehemu tuliyofikia pengine ni milioni kadhaa. Mtu anasema mimi hiyo milioni yenyewe sijawahi kuishika. Lakini tukiwa na zile takwimu halisi itatusaidia kupata ule wastani kwamba pato la kila mwananchi ni kiasi gani, lakini pia pato la taifa, na vivyo hivyo katika mambo yote ambayo wameyazungumza wenzangu hapa, ikiwa ni pamoja na mambo ya ajira pia. Maana kuna wakati huwa tunaimba nyimbo fulani hivi alafu tukiwa hatuna takwimu basi inakuwa ngumu, ngumu, ngumu sana kuishawishi serikali kuchukua hatua kwenye maeneo mbalimbali. Lakini hili jambo pia linasaidia katika kuweka dira ya maendeleo. Nyinyi wote mnafahamu dira yetu ya maendeleo ya taifa hili itakwisha 2025. Tunapaswa kutayarisha dira nyingine ya maendeleo kwa miaka 25, miaka 50 na miaka 100 ijayo. Kwa tukipata takwimu sahihi itatusaidia kuweka mwelekeo wa taifa letu tunataka liende namna gani. Ndugu zangu, kwa upande wa bunge na sisi tunashiriki kwenye hili zoezi la sensa, na leo sio siku ya kuzungumza maneno mengi sana, kwa sababu bahati nzuri mgeni rasmi anaongea, wengine wote wakiwa wamemaliza kuongea. Kwa hivyo mambo mengi yameshazungumzwa, na kwa kuwa leo hili ni kongamano la viongozi wa dini, ilikuwa ni viongozi wa dini watueleze sisi, je, dini zetu zinasema tuhesabiwe au tusihesabiwe? Hapa tumefanikiwa kusikia kwamba Qurani tukufu inasema tuhesabiwe, kwa sababu hata huko nyuma Mwenyezi Mungu aliagiza tuhesabiwe. Lakini pia tumesikia hapa kwamba Biblia takatifu inasema tuhesabiwe, kwa sababu Mungu mwenyewe alishawahi kutoa maelekezo huko nyuma kwamba tuhesabiwe. Kwa hivyo na sisi tumekubaliana, kwa sababu hata sisi ni viongozi wa kisiasa na tunaitwa waheshimiwa, ni kweli.
Lakini kimsingi sisi ni waumini wenu huko makanisani, sisi ni waumini wenu misikitini, na sisi kule huwa tunawasikiliza ninyi. Ndio maana tukija kanisani ukitukalisha mbele tutashukuru, lakini ukituambia tukae kule nyuma pia ni sawa, kwa sababu tumekuja ibadani. Na pia msikitini vivyo hivyo, hatutarajii kukikuta kiti kwa sababu tu nimekuja msikitini. Kama msikitini wote tunakaa chini, tunakaa chini. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo hata sisi tunawasikiliza sana, na tumefurahi siku ya leo kupata sasa ule ushahidi wa kimaandiko kwamba sote tutahesabiwa, na viongozi wetu wa dini mmetupa mwelekeo mzuri hapa kwamba sote tuhesabiwe, kwa sababu dini zetu hazikatazi kuhesabiwa. Sasa nitoe rai yangu kwamba kwa sababu makundi yako mengi katika jamii na tunataraji makundi yote yahesabiwe. Kipekee kabisa, kwa sababu kundi hili wakati mwingine taarifa zake huwa hatuzipati sawa sawa, na kwa hivyo inakuwa ngumu hata kuelekeza maendeleo ambayo ni maalum kwa hili kundi maalum la watu wenye ulemavu. Ni muhimu sana wazazi, majirani, tuhakikishe wale watoto ama watu wazima wenye ulemavu. Mara nyingi huwa tunasema watoto kwa sababu hawana maamuzi, lakini kutegemea aina ya ulemavu. Uko aina ya ulemavu ambao hawezi kujisemea mwenyewe. Kwa hiyo watu wote katika jamii tuone ni jukumu letu kuhakikisha jamii zetu zinawahesabu, yani zinawatoa hao watoto ili wahesabiwe, lakini hata watu wazima ambao ni watu wenye ulemavu nao wahesabiwe. Ni muhimu sana kulieleza hili ili kuhakikisha nchi yetu tunapozungumzia kuhusu haki za binadamu ni pamoja na haki za makundi yote. Haki za makundi yote ni pamoja na ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tulione hili jamii yote kushiriki kusisitiza kwamba watu wenye ulemavu ni muhimu sana, wasifichwe, lakini wote waweze kuhesabiwa. Ndugu zangu, na mimi ni waombe hapa viongozi wa dini. Kama nilivyosema, sisi sote ni waumini wenu misikitini, sisi sote ni waumini wenu makanisani, na huwa tunawasikiliza sana, tunawasikiliza sana na tunawaheshimu sana. Tukisikia neno kutoka kwenu tutalifanya. Pamoja na kongamano hili kwamba wako viongozi waliotoka mikoa mbalimbali, niwaombe mnaporejea kule kwenye mikoa, basi mzungumze na wale watu walio chini yenu. Hapa mmewasikia maaskofu, wale wachungaji walio chini yenu. Basi jambo lingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba takwimu hizi zinazotafutwa, ndugu wa Tanzania wenzangu, hazina uhusiano na dini. Na ndio maana tumesema sensa haina dini, hazina uhusiano na dini. Lakini pia hazina uhusiano na kodi. Mtu asiseme nahesabiwa ili nidaiwe kodi. Hapana. Unahesabiwa ili kodi ambayo unalipa ije ikuhudumie vizuri. Na sio unahesabiwa ili udaiwe kodi. Unahesabiwa ili kodi unayolipa ije ikuhudumie vizuri. Lakini pia haina uhusiano na siasa. Usiseme mimi chama changu wamekataza kuhesabu. Wewe ni mwananchi wa Tanzania kwanza, alafu chama kinakuja baadaye. Kwa hiyo hesabiwa ili hata kama una chama chako, lakini jumuiya yako pale, jamii yako pale ipate huduma stahiki. Usije ukawabana wenzio kwa wewe kushindwa kutoa takwimu, wenzako wakaletewa huduma ikabidi mgawane, halafu taifa linakuwa na manunguniko maeneo fulani kuonesha kwamba sisi tuko wengi lakini huduma tunapewa duni. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini jambo lingine, haina uhusiano na kabila, na hapa chifu wetu amesisitiza sana kwamba tunafahamiana kwa makabila yetu. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda huko, maana yeye amehubiri na injili hapa kwamba tutakapofika huko makabila yote yatakuwepo. Kwa hiyo huko sitaki kwenda, lakini hayana uhusiano pia na kabila, kwa sababu sisi ni Watanzania kwanza kabla hatujaanza kugawanyika kwenye makabila yetu. Lakini jambo lingine ni kwamba sensa hii ni yetu sote kama kundi moja la Watanzania, sio kwa migawanyiko ya vipande vipande. Ni yetu sote kama Watanzania, na Tanzania ni moja na sisi ni wamoja Kama Watanzania. Sasa mambo mawili. Moja, ni washukuru sana kwa safari ambayo mmeipanga kwenda Ngorongoro, viongozi wa dini, na mimi nawatakia kila laheri katika safari hiyo, kwa sababu kama nilivyosema, sisi tunaamini sana viongozi wa dini. Kwa hivyo mtakavyokwenda kule, yale mtakayoyasema tunaamini yatakuwa ni kweli tupu, kwa sababu ninyi tunaamini sisi wote tuko karibu na Mungu, lakini watu wa dini tunajua kama vile nyie mmetutangulia huko mbele. Kwa hiyo kwa kuwa mmetutangulia, mmechukua hatua nzuri, kwa hivyo niwapongeze na tunawatakia kila laheri katika hiyo safari ya kwenda kuangalia hiyo mipaka yetu huko Loliondo, lakini pia na Ngorongoro. Pamoja na kwamba leo tunazungumzia sensa, taifa letu lina mwelekeo fulani wa maendeleo, na tukiwa na hizi changamoto kwenye jamii, tunaacha sasa kushughulika na yale mambo ya maendeleo, tunaanza kushughulikia hizi changamoto zilizoko kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukiweza kupata hizo taarifa mahususi ili jambo hilo basi liishe vizuri, ili mambo mengine yaweze kuendelea na sensa yetu pia iende vizuri. Kwa hiyo nawatakia kila laheri katika hiyo safari yenu, na tunaamini kwa sababu mmesema mtaenda na vyombo vya habari, vyombo vya habari vitatuhabarisha kwamba mmekuta nini kule, na kwa sababu ni viongozi wetu wa dini, yale mtakayoyasema mkiwa kule tunaamini kwamba yatakuwa ni kweli na hakika ya hali halisi mtakayokuwa mmeikuta huko, na hivyo tutapunguza ama tutaondoa kabisa uvumi au upotoshaji wa maneno ambayo yanatoka mahali pengine kwingine au wakati mwingine humu humu ndani, lakini watu tu wanapenda kuzua taharuki ambayo inaweza ikatufanya hata sensa yetu pengine isifanikiwe kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hili litatusaidia sana. Jambo lingine lililozungumzwa hapa na ni la pili ni kuhusu jumuiya za wanawake katika dini mbalimbali. Sasa jumuiya za wanawake katika dini mbalimbali ni kwamba hizi ni jumuiya chini ya wale viongozi wa dini husika. Nadhani hilo lieleweke kwa namna hiyo. Viongozi wa dini wapo, alafu kunakuwa na jumuiya mbalimbali. Sasa kuna jumuiya za wanaume, kuna jumuiya za wanawake, na huko nisingependa mjadala huu tuufanye hapa ama maelezo ya ziada tuyatoe hapa, kwa sababu sasa na mimi itabidi nikatafute vifungu kwenye Qur'ani inasemaje na kwenye Biblia inasemaje, jambo ambalo pengine leo kwa muktadha wake itakuwa ngumu, pengine baada ya sensa tunaweza kulifanya hilo. Kwa hiyo wanawake tusione kwamba tumeachwa nyuma kwenye zoezi hili, au hata viongozi wa dini wanapoitwa, viongozi wa dini kule ambako wapo viongozi wa dini wanawake wataitwa pia hao wanawake na watajitokeza. Lakini kule kwenye dini ambako viongozi wa wanawake hawapo pia ni sawa wakijitokeza hao ambao wapo. Na sisi kama wanawake hata humu ndani jamani, wanawake tuko wengi, japokuwa huku mbele tuko wawili, lakini humu ndani tu wanawake tuko wengi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, mambo yetu yanaenda vizuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuongoza njia, na kama mlivyosikia kila aliyepita hapa ametaja Rais Samia, na Rais Samia ni mmoja tu, naye ni mwanamke. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wanawake, wala tusikae kinyonge kinyonge hivi, tuko vizuri. Tuko vizuri, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mjadala huo kama nilivyosema, nisingependa kusema hapa, ila kwa sababu ni mgeni rasmi nimeona niliweke hilo sawa sawa. Zile jumuiya ziko chini ya viongozi wa dini husika. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, niwashukuru sasa washiriki wenzangu wote kwa kujitoa kwenu kuja kwenye kongamano hili, kwa sababu bila ninyi kuwepo hapa basi tungekuwa hatuna mtu wa kuzungumza naye, na hawa viongozi wetu wa dini wangekuwa wanajiambia wenyewe mambo ambayo tayari wanayajua. Kwa hiyo niwashukuru sana washiriki wenzangu kwa kuja kwenye hili zoezi, ili sote tuhamasishane, lakini tujifunze kwamba dini zetu hazikatazi sensa. Na hivyo nimalizie kwa kusema sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kwa maendeleo yetu sisi sote na ni kwa maendeleo ya taifa letu, na sisi sote tujiandae kuhesabiwa, na hata mimi nitahesabiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.